So si uokoleana kimawazo hapa na pale. Kikimramba ananiuliza, mi kinanirambanga the whole time nauliza. But then apart from that, he's a business person and I'm a business person.
Aha. Aha. Aha.
Music ni business, ndio?
True.
Art ni business.
True.
Yeah, so kuna projects kadhaa ambazo tunafanya naye, including an audio that najua tunaenda kuisikiza a few moments from now.
Aha. Aha. Sure, namwita Critic Don Nabali. Kuna swali la kizushi ambalo pia ningependa kuuliza kama Critic Don toke sawa. Maswala na wasanii kujihusisha na nguvu za giza, labda ushajipata kujihusisha na nguvu za giza labda kwenye ndumba, ushaitamania labda kuingia ama stori ambazo zinasemwa kwenye mitandao, ni kweli kwamba pia ni mtu ambaye unahusika katika nguvu za giza giza hivi?
Mimi ama nani?
Inasemwa stori zinaandikwa kuhusu mablogo wanaandika stori zako, tunazisoma, hata mashabiki wanazisoma, niko fresh pia, labda uweke fresh mashabiki wapate kuelewa.
Wewe kama unaona, if you're a Christian ama a Muslim ama wewe ni dini yoyote, kama unafikiri shetani ana nguvu kushinda Mungu, shida ni nani?
Aha.
Si ni wewe?
Aha.
Yeah.
So
Ile giza najua ni ya usiku. Hiyo na deal nayo mara mingi sana.
Giza unajua ni ya usiku.
Yeah, kila siku giza inakuja tuna deal nayo, but then in the end of the day, the idea kwamba kuna Illuminati, sijui kuna nini, weka tu bidii, wacha mawivu mingi mingi na kuongea vitu ambazo hazipo.
Aha. Alafu pia tukiingia mitaani unapata kwamba wengi wasanii tokea Western, sitakuwa specific labda kaunti gani, lakini wengi wasanii ambao wanatokea Western kwamba they don't support each other, kwamba wana self hate, they don't love each other. Ni kweli?
Ni ukweli, ukweli ni a lot of these artists wenye wako na a lot of hate ni upcoming artists.
Aha.
Sawa? Hata mimi mwenyewe ni upcoming artist.
Aha.
And ni normal tu mtu kufeel vibaya kwamba everybody thinks inafaa ikuwe yeye. So akiona mwenzake ashapata anampiga vita kidogo. It's not right kuifanya, lakini it's a normal thing, it happens.
Aha. Aha.
Yeah.
Wow, kizazi. Kama msanii labda ni kipi unakipangia kwa mashabiki zako ama mwaka huu kabla uishe, ni kipi unakipangia mashabiki zako? Labda kuna baadhi ya mashabiki ambao labda wamekukosa zaidi ya miaka 2 umeregea, labda kuna kitu ambacho unapangia, labda kuna album, kuna collab ama kuna kitu ambacho labda umewaandalia.
Kuna kolabo kadhaa fresh fresh, kuna yenye ambayo nimeachilia jana Nekesa Halai. There's a project inakuja maybe in a month or so, na Basil Vishindo na Jubal.
Aha. Aha.
Yeah, so basically kuna a lot of projects zinakuja, projects noma noma.
Aha.
Watu wako wapole, wangoje, alafu above all support muhimu.
Aha. Aha. Aha.
Msanii ni support ya fans wake. Without the support we are nothing.
Kweli. Aha.
Yeah.
Umemtaja malkia wa mziki Nekesa Khalai. Wena Nekesa, I see you, tumeona pamoja for long, tunaona kwenye mitandao mnadekezana video za kudekezana, video za kimaaba maaba, na kuna picha ambazo pia zina trend ukiwa maabani hivi, labda kuna kitu ambacho kinaendelea baina yako na Malkia Nekesa.
Of course kuna kitu. Yeah, kuna ulikuwa unataka kujua nini exactly?
Mjibu tu, labda mpo katika mahusiano, kitu kama hicho, labda hicho kitu ambacho watu wangependa labda kukijua.
Tuko kwenye mahusiano, nampenda.
Aha. Wow.
Issue ni mahusiano aina gani?
Ah, labda
Hiyo ndio ambayo sita confirm kudeny leo.
kuna mashabiki labda wangependa kujua, you guys, are you dating? Are you dating? You guys, are you dating?
We could be. Yeah.
What do you mean?
I mean we could be. Yes.
Ukipata nafasi utamdate, utakuwa tayari kumdate?
Nafasi ninayo kitambo, ndio maana nakwambia we could be.
Harusi ni lini basi? We could be. Harusi ni lini?
Mimi mwenyewe ni yule wa kuchukuliana kwa madirisha, harusi sijui lini.
So labda kwa mashabiki ambao wanakutazama, nipe sifa moja ambayo ilikuvutia kwa Nekesa. Labda kuna ile character ambayo ilikuvutia kama mwanaume, unajua kila mtu ana type, test yake. Labda kitu ambacho kilikuvutia kati ya wanawake 100 ambao labda umekutana nao, why Nekesa?
She's a talented person. Ni mtu anajituma. Unajua mwanamke si sura peke yake, ingawa pia sura nayo.
Aha.
So above all kuwa na sura na hizo shughuli zingine zote, she's very talented na anajituma sana.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Kizazi zaidi. So kuna swali pia la kizushi ambalo mashabiki pia wangependa kujua. Nabali, siku nyingi umeonekana kuambia wasanii wenzako ukweli. Yaani bana, uogopi, upo very courageous. Hii nguvu ya kuambia wasanii ukweli inatokea wapi? Ama kipi kinafanya siku nyingi au ufuati upepo wa wasanii ama ufuati trend za wasanii ambao labda wana trend?
Hawa wasanii hawanilipii bills, sawa? Mafans ndio watu muhimu. So msanii akikosea, mwambie ukweli zake. Ikimkasirisha, jinsi ambayo ana deal na hasira yake, hiyo ni up to them.
Aha. Aha.
Sawa, but then in the end of the day tukiogopana, vitu zikihappen na tunaogopana, tuambiane ukweli. Nani atakosoa mwenzake?
Aha. Aha.